Kwanza hongera kwa ushindi, hongera kwa pointi 3.
Asante sana, nashukuru kwa hilo. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumecheza imeisha salama, tumepata ushindi wa pointi 3. Kikubwa sisi tulikuwa kutafuta ushindi wa pointi 3. Alliance waliingia kwa kutuheshimu sana. Timu yao waliweka watu nyuma wengi. Kwa kila tukitafuta tukitengeneza nafasi ilikuwa tunapata shida. Tumepata nafasi kipindi cha kwanza tukutumia. Tukarudi kwenye chumba cha mapumziko, tukaelekeza wachezaji jinsi gani tunaweza tukawafunga. Kama umeona Dunisi alifunga goli la kwanza alikuwa anacheza chini sana. Kipindi cha pili tukamwambia asogee juu kwa sababu wao wapo wengi chini kuna ukuta wao, tukaongeza steka moja. Kwa hiyo Doni akawa juu. Kwa hiyo umeona ndio tukapata nafasi tumezitumia.
Tunaona mbio za ubingwa zinazidi kuwa ngumu sana, lakini bado timu ambazo ziko chini nazo zinaendelea kuonyesha ugumu. Pengine kuna mbinu gani mbadala ambayo mtaitumia kutengeneza mazingira ya JKT kuwa bingwa msimu huu?
Kwanza sisi tutaheshimu kila mechi tunakutana mbele yetu, kila mchezo tutauheshimu na kila mchezo kwetu itakuwa finali. Kwa sababu ili tuwe mabingwa tuhakikishe tushinde mechi zote. Hakuna mechi tutawadharau. Kila mechi tutaingia hivyo. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, yale makosa tuliona leo tunaenda kufanyia kazi, tunakaa na wachezaji tunawaambia nini tunatafuta kwenye hii ligi. Kikubwa kama tunataka ubingwa lazima tuheshimu kila mechi, tujitunze, kila tunacho hapa wachezaji wakifanyia kazi uwanjani. Na sisi walimu hatu relax na benchi la ufundi kubwa tunashirikiana, uongozi unatusupport, tunahakikisha kila mechi tupate pointi 3 kama ulivyoona leo.
Wito wako kwa mashabiki kuelekea katika michezo inayofuata pengine?
Waje kujitokeza kwa wingi, waje kuisupport JKT Queens. Mpaka sasa ndio timu unbeaten kwenye ligi, hatujafungwa hata mechi moja ingawa tuna draw. Lakini waje kutusupport. Si kila mechi kwetu finali. Tunatafuta pointi 3 kila mechi.
Tunashukuru sana mwalimu na tunakutakia kila la heri katika michezo inayofuata.
Okay, asante sana.
Asante.